Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Nandy. Nandy na yeye bwana ameamua kuingilia kati hili sakata la Rayvanny, Paula Kajala na Harmonize.
Okay.
Naona hivi sasa hii issue imeshakuwa kubwa.
Wasanii wetu hawa
Imeshakuwa worldwide.
Ikishakuwa popular. Kwa maana yake wasanii wetu wa kibongo unaona wanatembeaga na upepo na wao kwamba sisi tutakuwa tutoe ngoma inayoendana na tukio tu. Tukifanya kitu hiki kinachoendana na tukio au nje ya tukio, maana yake sisi hatutasikilizwa. Kwa hiyo inabidi tupite mle mle.
Nali Baba Levo yeye anasema kwamba leo anatoa ngoma mbili.
Okay.
Na hiyo ni saa mbili usiku anatoa ngoma ambayo inaitwa anatoa ngoma moja ambayo inaitwa Hamomavi.
Anatoa ngoma yake. Kwa hiyo inaachiwa kwa sababu kipindi kile anasema kwamba alizuiliwa na Diamond kwamba usitoe hiyo ngoma. Lakini ngoma ilikuwa imeshakamilika kila kitu, ilikuwa imebaki tu kuachiwa. Diamond akamzuia. Sasa naona sasa hivi naye inabidi apite na upepo kwa sababu ni swala la Harmonize Rayvanny. Harmonize afu yeye ni shabiki wa Rayvanny, ni rafiki yake Rayvanny. Kwa hiyo inabidi atoe ngoma kwa ajili ya kumponda Hamo.
Nandy amekaa kimya akaona hapana. Kwa nini mimi nikae kimya nisipite na upepo?
Kizembe.
Na yeye anasema kwamba ataingia studio kutoa ngoma ambayo inaitwa Mnatuchanganya, na hiyo ngoma inatoka leo saa 2 kamili usiku. Ngoma inaitwa Mnatuchanganya.
Mnatuchanganya. Jamani, nchi hii.
Leo saa 2 usiku YouTube kwa Nandy.
Tukutane. Na mimi hapa itabidi nitoe ngoma. Mbona hivyo? Baada ya Nandy na mimi naachia kwangu.
Huyu hapa sasa kwamba nianze kwa kucheka kama ni mazuri jamani. Kiukweli kwa sasa Bongo ni hakuna mziki, vimebaki ni vijembe tu. Na hii imewapa wakati mgumu sana wasanii wengine wenye kazi zao kutoa, lakini kutoa. Anasema lakini inatuumiza sana sisi wasanii ambao bado tupo chini kabisa. Tunaanza mziki, maana unawaza sasa hivi nikitoa kazi yangu mjini haitofika hata niipe nguvu gani, maana hata mashabiki nao wako bize kufuatilia vijembe na sio kazi bora. Kaka zangu na dada zangu mliotutangulia katika mziki, ni waombe tu angalau mfahamu kwamba sisi tulio chini tunawaza sana twende upande gani ili tutoboe, maana hivi sasa ili ujulikane inabidi uwe kundi A au B. Anasema wakati naandika hii nyimbo nilifikiria mengi sana ambayo siwezi kuelezea yote, kwamba siwezi kuelezea yote hapa. Kikubwa nilichokiandika sijakizungumza upande wowote ule, ila poa tu, link ipo kwenye bio yangu. Huyo ni huyo anadai kwamba yeye ni msanii mdogo, lakini anashindwa atoe wimbo katika kipindi gani?
Msanii mdogo,
Kwa sababu sasa hivi mziki wetu umeshabaki kitimtimu.
Ameandika kitu cha maana sana, kwa sababu unajua mziki wetu utafika wapi kama wasanii wetu ambao tunaamini kabisa ni ndo wakubwa, wakina Rayvanny, Harmonize, yaani ndio wasanii, yaani tunasema ndo wale top Tanzania ambao inawaangalia kwamba walikuwepo ma legend ambao sasa hivi wameshaacha game, wengine washaacha, wengine bado wanachechemea wanajikongoja, lakini kuna wapo ambao walikuja hivi karibuni ambao akina Harmonize, Rayvanny, wana kina Simba, Alikiba ndio wasanii wote ambao tunawategemea. Lakini sasa wasanii wanaanza kusema, wanaanza kuimba kujiponda wao kwa wao. Haya mambo ya zamani hayo, kwa enzi zile za TMK wanaume, TMK wanaume hali, TMK family na TMK halisi.
Family wanaume halisi
Walikuwa kidogo unapigana majungu, unapigana si mshike mshike ndege tunduni hivyo, yani walikuwa wanapigana majungu wao kwa wao, tatu bila mara da mpaka Moro zile, wakina Baba Levo wenzao kwa kwenye TMK wanaume halisi wanamwambia da mpaka Moro kitu gani?
tatu bila.
Enzi hizo sasa wenyewe ndio timu zenyewe wasema hapo kweli hapa na muziki wenyewe wana lengo la kufika mbali, ila tu ni kibongo bongo tu hapa wanafurahishana. Sasa ilishaga pia zile zama, asili wanataka muziki uende mbali zaidi. No, watu wamchukue matuzo, mchukue manini. Lakini sasa ukibaki hivi tunakuja kutaka wasanii tutafika kweli kule tunakotaka kufika. Ndio maana jamaa kaandika point sana.
Huyo mwingine anasema kwamba unahamaje Bongo kwa mfano, kwa sababu kwamba tumechoka jamani kuchanganyikiwa jamani, kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema tuige mama kwamba tuimbie mama tuje tukuunge mkono, kwa sababu kwamba jamani hii kike nayo mavi mavi tu, ujinga uliopitiliza, kwa sababu kwamba kila mtu anachangamkia fursa bwana.
Ya, nani abaki nyuma sasa?
Sema ndio hivyo sasa hivi hapa na mimi ngoja nipite humu labda nitafute naweza nikaingia treni, kwa sababu kila ngoma naona iliyotoka ametoa Rayvanny jana, baada ya kutoka Harmonize Rayvanny katoa usiku sana, lakini zote zimeshaingia trending na zipo namba za juu.
Baki nani nyuma?
Sasa unajua kwamba watu wanapenda vitu kama hivyo. Kwa ukiona hivyo nawe basi piga sasa, wapige wote. Hivi nyie Harmonize mnafanya issue gani? Rayvanny mnatuchanganya, inatembea na kuwa namba moja on trending.
Mnatuchanganya.
Wapo top 10. Wapo on trending lakini unawashusha.
Huyu anasema kwamba Harmonize ndio superstar aliyebaki, ndio maana kila msanii anataka kutembelea nyota yake kwa sasa. Kwa sababu kwamba oh, washeni taa jamani. Kwa sababu kwamba eti leo Baba Levo naye anaandika mistari kwa masaa 12 jamani. Mwingine anasema kwamba mshachafua kwamba mshamchafua Baba Levo, sasa mlichokitaka mshakipata. Kwa sababu kwamba kati ya Konde na Rayvanny nani kaonesha chuki kwa mwenzie? Acha kuichafua WCB Wasafi, hiyo ni issue ya Konde na Rayvanny. Wewe suni kitaumana kwako I swear. Kwamba huyu Nandy aache kuchafua nani kwa sababu lakini yeye hajaingilia, yeye anasema mnatuchanganya.
Acha kuingilia. Yeye hajaingilia, mnatuchanganya saa 2 usiku. Tukutane saa 2 usiku. Kwa sababu wakina Ibra wote wanakuja, kila mtu anapiga biti lake.
Asa kwamba sijui nijitie skendo fulani hivi ili na mimi asubuhi ni kiki. Hapana bwana, huwezi ukakiki kirahisi rahisi.
Sasa kirahisi gani sasa? Tanzania hii wana vitu vyao ambavyo wanataka watrend navyo. Lakini mimi naamini sasa hivi hii leo ikishapita, kesho unajua si mfungo wa mwezi Ramadhani, alafu wote wa matukio tukio ni watu wa dini, Harmonize mtu wa dini, wakina Ibra wote wako kwenye mfungo, mambo kama hayo wanayaacha kwanza, ufanye ucheze na toba tu.
Hao wengine wanaweza asiache.
Lakini mwezi mtukufu unatakiwa uheshimiwe. Kwenye nchi ambazo zingine ambazo ziko deep na ziko dini dini, yani dini dini kabisa, wako serious na dini. Ukiendelea na mambo yako unakamatwa, umepelekwa kwenye baraza kwanza, unapigwa viboko vya kutosha. Kwa hiyo sasa hivi mimi naamini hazitaisha hizi kuanzia kesho. Kesho zitakuwa zimepungua, kesho kutwa ndo hamna kabisa, mambo yataisha. Na tutaanza mambo mengine kabisa. Unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kiki sio ya Harmonize ni ya WCB, acha zako wewe. Alianzisha kiki ndio ana haki miliki. Kwa sababu kwamba yeye si alimshtaki Rayvanny kutembea na mwanafunzi, sasa yeye mbona katembea na mwanafunzi na mwalimu wake? Huyu mwingine anasema kwamba Konde mwanaume apewe ulinzi tafadhali jamani.
Tayari sana.
Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu baada ya Nandy kusema kwamba atatoa ngoma yake ambayo inaitwa Mnatuchanganya leo saa 2, muwe tayari.
Mnatuchanganya. Muwe tayari. Haya bana, sisi tupo tayari kusikiliza.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.